Mnyama Simba Sports Club ana kazi ya ziada kuweza kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans, hususan mechi ngumu kama hizi ambazo walitegemea inawezekana labda Singida na ndiye Young Africans anaweza kadondosha alama labda Singida, kwa sababu ukimtoa Azam ambaye anaweza akamkazia labda Young Africans ni Singida Black Stars.
Singida
Sasa Singida hawezi hata kumzuia Young Africans. Young Africans walikaa karibia siku 470 bila kupoteza mchezo wowote tangia walipoteza mechi ya nakumbuka ya Azam na Tabora United. Young Africans alienda akapiga mechi zote hizo nazokuambia zote za ligi kuu Tanzania bara mpaka Simba mwenyewe akiwemo. Yaani Simba ndio alitakiwa amzuie Yanga na Azam kama alivyomzuia Simba hakumzuia Yanga. Sasa kama Simba hakumzuia Yanga, Azam hakumzuia Yanga, ni ngumu kwa klabu yoyote Tanzania kumzuia Young Africans. Simba vizuri. Kwa hiyo ili Simba aweze kuchukua ubingwa ni lazima achange karata zake vizuri anapokutana na Young Africans. Ni lazima muombee Azam FC awe katika kiwango bora ili aweze kumzuia Young Africans. Ni lazima apambane hizi timu zingine zenye level ya kati ziweze kumzuia Young Africans. Simula vizuri. Ila kwa namna ambavyo inavyoonyesha na dalili zilivyo, Young Africans kalikusanyia karibia alama 8 mbele dhidi ya Simba Sports Club. Ni ngumu kuweza kumzuia Young Africans kuweza kuchukua ubingwa. Ikitokea Young Africans anapoteza ubingwa kwa mwaka huu, basi ndio itadhihirika kabisa kwamba Young Africans msimu huu wameshuka, na wasipojiangalia project ambayo walioianzisha kwa miaka 5 nyuma, simula vizuri, mpaka kuja mwaka huu, kuna uwezekano mkubwa sana ika collapse. Wanapaswa kuwa makini mno, na ndio maana juzi nilimuelewa sana hata Nandi Abbas Tarimba aliposema kwamba kuna eneo Young African scouting yao haionyeshi progress ya timu. Mimi sipendi watu sometimes wanavyokuwa wanasifia mpaka vitu baadhi ambavyo mwisho wa siku tunaweza kuwafanya Young Africans wakapoteza uelekeo. Leo inawezekana wakanichukia mimi, lakini mimi sikufichi. Nikikwambia kwamba Buba ni mchezaji wa kawaida, Young Africans wakaenda kuchukua mchezaji mzuri zaidi sokoni zaidi ya Buba na akaja akafanya vizuri, mimi nitakuwa nimewatibu Young Africans. Nikwambia Young Africans Allan Okello hawapi kile bora ambacho Young Africans wanastahili. Young Africans wakiingia sokoni kwenda kutafuta mchezaji bora zaidi ya Allan Okello, nitakuwa nimewatibu mimi. Nikisema Young Africans wanahitaji winga mwingine ambaye ana uwezo mkubwa zaidi kuliko hata Pacome Zouzoua ama kufikia uwezo wa Pacome Zouzoua, nitakuwa nimewatibu Young Africans, na wakifanya vizuri kwangu mimi nitakuwa nimewatibu zaidi Young Africans. Kwa kwangu mimi nafikiri kuna eneo Young Africans wanapaswa kujiangalia, lakini kwa mechi ya leo mimi siwezi kuwapima Young Africans kwenye engo ya